Nimetokea pale Mbalizi, kanisa la EAGT. Nimefika eneo hili la Chunya Twiga, ni eneo la Twiga, lakini nimekutana na ndugu zangu hapa wapendwa, dada zangu wapendwa, wameweza kunipokea. Natamani ningejua jina lako dadangu mtumishi. Dadangu mtumishi, unaitwa nani dadangu?
Mimi
Kazi wa hapa,
Ndio, ndio.
mzaliwa wa hapa. Umetupokea siku ya leo, umelipokeje jambo hili mwana dadangu mtumishi wa Mungu?
Nimelipokea vizuri.
Unawaambiaje Tanzania wenzako unapoona kazi kama hii?
Watakapoambiwa kuchangia, kama wachangie kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mwanadamu.
Lingine lolote kwa ajili ya wafanyabiashara wenzako?
Kuombeana tu.
Nikiwa katika eneo hili, nikipita eneo la Twiga, nimeweza kuingia eneo hili la saluni, nimekuta dada yangu mpendwa akiwa na babu yangu hapa, wametupokea. Mama yangu, kwa jina lako unaitwa nani?
Sekela Maulidi Mgogo.
Ni mkazi wa hapa Twiga, mzaliwa wa hapa,
Ndio. Ni mhamiaji.
mhamiaji kutoka wapi?
Tukuyu.
Kutoka Tukuyu. Mugoni
Wagonile.
otwa mashiko otwafinja mama mwende kuja huku Twiga.
Tulitolo. Tupendie.
Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu, nawaambiaje watu wa Tukuyu popote ambapo wanakusikiliza katika YouTube yako ya Tumaini Jipya TV ambayo inapatikana katika huduma ya kujenga kanisa pia na kulea walemavu? Unawaambieje wenzako wa Tukuyu unapoona wachungaji kama sisi na walemavu wanapita mlangoni mwao na watu wenye mahitaji wakihitaji chochote wapewe kutoka kwao, unawaambieje wafanye nini? Wafanye nini wenzako? Ai,
Ni kujitoa tu kwa moyo, maana kutoa ni moyo, sio utajiri.
ni moyo si utajiri. Wewe sadaka unaiamini je? Unaiamini je sadaka yako?
Naiamini kwa sababu nimetoa kutoka moyoni bila kinyongo chochote.
Mungu akubariki. Ni wanawake wachache wanaojitambua kwamba kutoa sadaka yako wewe kwanza unaanza kuifanya iaminiwe. Wewe kwanza unatoa bila kinyongo, kutoka moyoni, bila kusurutishwa na mtu, bila kulazimishwa, unajitoa kwa moyo, basi naye Mungu atakufanyia wepesi kwa moyo. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini jambo langu la mwisho, unatamani Mungu akutendee nini katika shughuli zako?
Anijalie tu nipate wateja na kazi yangu iendelee kukua zaidi.
Mimi nitakuwa zaidi. Nitakapopita tena sitakuta kama hivi. Nitakuta vitu vimejaa mpaka kule nje. Mungu atakubariki na Mungu atafanya hivyo. Vile umuda hivyo Mungu ndivyo atakavyofanya. Kwa jina la Yesu. Amen. Baba yangu tumsifu. Natamani jue wewe ni mkazi wa wapi? Mkazi wa Tukuyu. Otwa mashiku ndugu yangu.
Tununu twamasiku.
Siko. Tunu baba yangu. Mwendile twafinja.
Panandi. Tununu.
Ila huko kutwiga.
Panandi gyalukutula.
Mungu awabariki sana. Umelioneje jambo uliolipokea la huduma hii ya ujenzi wa kanisa baba yangu?
Nilipokea vizuri.
Unasemeje na waambiaje Watanzania wenzako popote wanaposikiliza? Mungu akubariki, tumsifu. Unawaambiaje wakazi wa Tukuyu wanapoenda kukutazama?
Naombea tu Mungu abariki, tuzidi kuombeana mzee wangu.
Mungu akubariki, tumsifu. Mungu akutunze. Kumbuka mama yake alikuzaa, alikulea, alikutunza. Leo hii unajenga makanisa. Unawaambiaje wadogo zako na wakubwa zako popote walipo?
Jitolea hiyo tu mzee wangu.
Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Amina sana. Amen. Mtumishi wa Mungu unaitwa nani?
Baraka Sanga.
Baraka Sanga. Mtumishi ni mzaliwa wa hapa
Wa Mbeya.
Mbeya, sehemu gani?
Mbeya mjini.
Mbeya mjini. Unawaambiaje watu wa Mbalizi na vitongoji vyake na watu wa Mbeya na vitongoji vyake na nje ya Mbeya ikiwepo miji mingine Dodoma, Arusha, Mwanza, Tabora, Iringa, Singida na nje na miji mingine? Unawaambiaje unapoona wachungaji kama hawa wanapita, wachungaji wengine wana majengo yapo ya maturubai haijajengwa, unawaambiaje unapoona majengo kama hayo?
Naambia wasichoke kufanya kazi ya Mungu na kumtumikia Mungu, wasikate tamaa.
Umejisikiaje ulipotupokea sisi?
Nimejisikia amani.
Unamwambiaje mchungaji huyu Chei aliyebeba maono?
Mungu azidi kumuinua na kumbariki zaidi.
Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Mungu akuinue. Mungu akulipe. Natamani Mungu akufanyie nini kwenye ofisi yako?
Mafanikio makubwa zaidi.
Mungu akubariki sana. Na huyu aliye pembezoni mteja wako? Mteja, habari ya saizi?
Safi baba.
Habari ya ulikotoka?
Uko salama kabisa baba.
Pole na safari.
Nashukuru.
Umekuja hapa kutengeneza simu?
Nakuja hapo kuchajisha simu kwenye hii ofisini hapa.
Hii ofisi ya hapa. Majina yako unaitwa nani?
Okida.
Kazi wa wapi?
Ya hapo Isumi.
Hapa Itumbi. Isumi.
Eh.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Anashukuru baba.
Mungu akutunze. Asante sana watumishi wa Mungu. Amen. Ni maombi yangu, sikia kuomba kwangu Mungu. Ulinipa hawa katika kijiji, lakini hawa wamebeba mahitaji mengi. Mahitaji ya uchumi, mahitaji ya ndoa, wanahitaji kutendewa, wanahitaji kulindwa, wanahitaji kutengenezwa, wanahitaji kutokuwa na huzuni. Naomba Mungu akumbuke wanawake hawa. Wamepita mapito magumu, duniani kumeharibika, imani zimekuwa zimepunguzwa, imani zimetoweka, upendo umepunguzwa, upendo umetoweka.
Maombi yangu na haja zangu nazileta kwako, nisaidie uniokoe kwa mkono wako.
Lakini mama huyu ameonyesha upendo kwako, ukamkumbuka, ukaitakabai kazi ya mikono yake, ukalinda uzao wa tumbo lake, ukamtetea mahali alipotandikwa, ukamfanya kuwa chombo imara, ukamtunze Mungu.
Maombi yangu na haja zangu nazileta kwako, nisaidie uniokoe kwa mkono wako.
Dunia katika uchafu unaopita, asiuone kama changamoto, aone kama sio wa kwake, aone yamekusudiwa na Bwana.
Ushindi wangu wa vita yangu upo juu yako Bwana.
Wote wenye taka wanapopita, mbingu yako, neema yako ipitayo neema zote duniani ikawa sehemu ya boni la jicho la mtumishi wako huyu.
Ninakuomba nisaidie kwa mkono wako na unishike Baba, ninakuomba nisaidie kwa mkono wako na unishike Baba.
Hakupungukiwa alipokutumikia, bali alipokutumikia aliongezeka. Na watu wa nyumbani mwake wageni wakapate afya, walioibiwa haki zao wakapewa haki yao. Bwana wakumbuke watu wa mashariki, watu wa magharibi wakumbuke, wakulima ukafanya biashara. Kazi komeshwe, deni yakomeshwe, sio bali Mungu wetu inua mkono wa ushindi juu ya wamama hawa.
Nimekutumaini wewe, e Bwana, kwenye maisha yangu, wewe Mungu, kwenye huduma yangu,
Tutetee Mungu haki yako ifunguliwe, na wameingia watengeneze haki zao. Naomba maombi haya yawe ya akiba, yawe ya faida.
uniponye, ewe Baba,
Amen. Kazi imesimamishwa ili waijenge nyumba yako ya ibada.
Baba yangu, kwenye huduma yangu,
Nami nawaombea Yesu, ukawajenge, ukawajenge katika uchumi wao, ukafufue mashimo ya daraja yaliyokuwa yamekufa, ukaifanya ndoto yao kutimia Yesu.
Mungu wangu. Ewe Yesu, Baba yangu, unisikie Baba.
Shughuli zao za kila siku zikapate kibali Yesu. Ni wababa watumishi wako, weka mawe ya faida mbele yao, ondoa hasara. Joka la hasara limeiba dhahabu, limeiba almasi. Shetani hana malighafi, hana cha kujivunia. Vyote Mungu ni vya kwako, vikujazavyo ulimwengu huu. Hawa ndio watumishi wako wameungana nasi kuijenga hii madhabahu. Ee Mungu wa mbinguni, umejiinulia watu kama hawa, na watamkia baraka Yesu, zikawapate. Miungu ya mababu yao ikanyamaze kimya, miungu ya kigeni iliyoambatanishwa na miungu ya mji huu ikanyamaze kimya, kwa jina moja la Yesu Mnazareti. Waliokupatia nao utawapatia, waliokukaribisha nao utawakaribisha.
Nimekuita Bwana, unaitika.
Naomba haya.